Wacha tuende kuianza movie yetu. Basi kuna majamaa wawili ambao walijikuta basi wameingia kwenye ugomvi ambao ulikuwa si wa kawaida, kwa sababu kuna huyu jamaa ambaye alikuwa ameoa bidada, lakini alikuwa anamtesa bidada sana na kumdhulumu, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ni bidada ambaye basi hana wazazi, basi ni yatima, basi na anaweza mtumia vile ambavyo anataka, kwa sababu hata hakuna mahali ambapo anaweza enda. Lakini bidada akaenda akajikuta ameangukia kwenye penzi na jamaa ambaye alikuwa daktari wao, ambaye alikuwa anajaribu kuwasaidia ili wasiweze kukosana na mume wake. Basi bidada akajikuta kwamba basi ametokea kumpenda sana huyo jamaa na kumuelewa, kwa sababu huyu mwanaume wake ambaye walikuwa wanaishi naye kama mume wake basi alikuwa anamtesa na kumdhulumu. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima, kitu ambacho nitakachokusihi ni uweze kukaa na mimi hadi mwisho. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Utakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi pia kupita pale YouTube na uweze kusubscribe channel yetu ili ukuwe mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tutakapoachilia. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Burundi na Congo. Big up sana. Na basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi tunaenda kuanzia hapa kwenye mjengo ambao basi kuna majamaa ambao walikuwa wamekuja kutembelea jamaa ambaye anaenda kwa jina la Mike. Basi na Mike alikuwa ameoa bidada fulani ambaye anaenda kwa jina la Isabel. Basi walikuwa wametembelewa na bidada ambaye anaenda kwa jina la Sacha na huyu mwanaume wake ambaye walikuwa wanaishi naye. Basi walikuwa wametembelea Mike, na Mike alikuwa anadai kwamba yeye kuna mpenzi wake ambaye ni mke wake ambaye anaenda kwa jina la Isabel. Basi na ni mtu ambaye anampenda sana, basi na hakuna siku ambayo anaweza mwacha. Lakini siku ya leo bidada Isabel basi kuna taarifa ambayo alikuwa amekuja kumwambia Mike. Basi na alikuwa amebeba bahasha na alikuwa amebeba karatasi za talaka. Basi baada ya Mike kuona hizo karatasi alishangaa sana, kwa sababu alikuwa ameshatamba mbele ya marafiki zake kwamba bidada Isabel basi anampenda na hawezi kumwacha. Lakini Isabel akadai kwamba yeye hawezi kukaa tena na jamaa wetu Mike, kwa sababu Mike basi anamtesa sana na kumdhulumu. Basi na bidada wetu Isabel basi hana amani kwenye ndoa yao ambayo wanayoishi pamoja na jamaa wetu Mike. Lakini Mike alikuwa anambembeleza sana bidada wetu Isabel kwa sababu alikuwa anampenda sana bidada wetu, lakini bidada wetu Isabel yeye alikuwa ameshakataa kata kata na anadai kwamba basi hawezi kukaa tena kwenye mahusiano na jamaa wetu Michael kwa sababu basi anamtesa na bidada wetu hana amani na hana raha kwenye ili penzi lao. Lakini jamaa wetu Mike bado alikuwa anaendelea kumbembeleza na kumfahamisha Sacha kwamba kujaribu kuongea na bidada wetu Isabel, maybe bidada wetu atabadilisha maamuzi. Lakini wakati Sacha pia alikuja kuongea na yeye akadai kwamba wacha waende kuongea peke yao, maybe bidada wetu kuna jambo ambalo linamsumbua na atamani kuongea. Basi Mike akakaa na rafiki yake, rafiki yake alikuwa anaendelea kumtia moyo. Na wakati Isabella alifika huku chumbani pamoja na rafiki yake, basi rafiki yake akaanza kumuuliza kwamba shida ni gani na mbona anataka kuachana na mume wake. Lakini Isabella anamfahamisha kwamba basi Mike ni mtu ambaye anamtesa sana, huwa anampika kila siku. Basi na bidada yetu Isabel hana amani, na jamaa wetu Mike hata penzi la tendo la ndoa basi huwa analazimisha mke wake kufanya naye tendo la ndoa. Basi hawajawahi fanya tendo la ndoa bidada yetu Isabel akiwa ameridhia, lakini jamaa wetu Mike huwa anamlazimisha. Basi Sacha ikabidi amkumbatie na kumbembeleza kwa sababu alikuwa ajui mambo ambayo Isabel anayoyapitia. Basi kwenye ndoa unaambiwa kwamba watu wao wanavumilia vitu vingi sana. Lakini Mike kwa upande wa pili pia alikuwa anamfahamisha rafiki yake kwamba yeye hawezi achana na bidada yetu Isabel kwa sababu anampenda sana bidada yetu Isabel na hawezi kubali bidada yetu Isabel basi aweze kumwacha kwa sababu ya ujinga wake, basi itabidi aweze kumbembeleza. Basi na huku upande wa pili tunapatana na huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Chris. Basi na alikuwa ni daktari wa saikolojia. Basi na alikuwa anakaa na dadake mdogo ambaye anaenda kwa jina la Beatrice. Basi ni watu ambao wanapendana sana, na wakati jamaa wetu alikuwa anarudi, basi dadake akakuja kumpokea na wakaanza kupiga story. Basi kakake ni mtu ambaye hakuangi na story mingi. Basi dada wetu akaanza kumfahamisha kwamba siku yake leo imekuwaje. Basi jamaa wetu pia anamfahamisha kwamba siku yake imekuwa poa. Basi mdogo wake ikabidi aende kumwandalia chakula. Basi ni huku upande wa pili kwa Mike bado alikuwa anaendelea kulia na mbembeleza dada wetu Isabel kwamba basi hii ndo mara ya mwisho, basi hatawahi rudia tena kitu kama hicho. Lakini anamuomba sana dada wetu Isabel aweze kumsamehe na waweze kurudia kama kitambo, na dada wetu aweze kubadilisha maamuzi ya Ya kuandaa talaka. Basi alikuwa anapiga digoti akimbembeleza bidada wetu Isabel kwamba msamehe. Basi na bidada wetu wakati aliona kwamba jamaa wetu basi ameweza kulia sana hadi ameamua kupiga goti, basi bidada wetu akaamini kwamba jamaa wetu Mike basi ameshabadilika. Basi na baada ya kuona hivyo, basi ikabidi aweze kumsamehe jamaa wetu Mike kwa sababu alilia sana hadi akapiga goti, basi ikabidi bidada wetu aweze kumsamehe. Na wakati hao marafiki zao walirudi, pia wao walikuwa wanaendelea kujadiliana kwamba Mike basi anampenda sana mke wake, lakini wakati Mike alipatana na mke wake peke yake akamfahamisha kwamba hiyo kuniaibisha ambayo umeniaibisha, basi itabidi niweze kukupea kipigo. Lakini bidada wetu Isabel akushangaa, alikuwa anamfahamisha Mike kwamba yeye ni mtu ambaye huwa anabadilika kila mara, kwa sababu wakati wamekuwa huko chini, basi Mike ameomba msamaha, amepiga goti chini, kumbe jamaa wetu alikuwa na ana act. Basi bidada wetu Isabel ameshamzoea mume wake, basi kumbe ni mtu ambaye huwa anamzingua sana mke wake, basi na huwa anamtembezea kipigo kila mara, kwa sababu anaamini kwamba basi bidada wetu Isabel hakuna mahali ambapo anaweza enda kwa sababu yeye ni yatima. Na huku upande wa pili kwa Chris pamoja na jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Mike, basi Mike alikuwa amechukua appointment pamoja na jamaa wetu Chris ili akuje kuongea na jamaa wetu Chris, kwa sababu mke wake basi alikuwa amemfahamisha kwamba enda muone daktari, kwa sababu mke wake alikuwa anahisi kwamba Mike ako na shida ya akili. Basi wakati alikuja hapa, Chris akamfahamisha kwamba jamaa wetu amekuja peke yake, lakini inabidi aweze kukuja na mke wake ili waweze kuwashauri wote wakiwa wote pamoja, kwa sababu hata jamaa wetu akiweza kushauriwa akiwa peke yake, basi hakuna kitu ambacho kitakacho msaidia, kwa sababu mtu ambaye anaye complain kwamba hana akili ni mke wake. Basi itabidi waweze kukuja wote wawili ili aweze kuwashughulikia wakiwa wote wawili na waweze kujua mahali ambapo shida iko, ili waweze kuona vile ambavyo wanaweza tatua hilo shida lao la bidada wetu Isabel kudai talaka. Basi wakati alirudi nyumbani kwake akamfahamisha Isabel kwamba basi daktari ameweza kudai kwamba itabidi waweze kuenda wote huko mahali ambapo daktari yako kwenye hospitali lake ili waweze wote kuangaliwa. Basi Isabel akadai kwamba yeye ana shida na hilo, ingawa kama jamaa wetu Mike amekubali kuenda, basi itakuwa ni jambo la heri, basi na wataweza kuandamana wote ili waende kusaidiwa na daktari, kwa sababu mahali ambapo imeshafikia kama jamaa wetu atabadilika, basi Isabel ataamua kuandaa talaka na ataweza kusaini ili waweze kuachana. Mike akamfahamisha kwamba hilo limeshapita, basi na siku ya kesho jamaa wetu alikuwa bado anaendelea kupitia zake kazi zake ambazo alikuwa anazifanya. Hapo hapo dada yake akakuja, basi na baada ya dada yake kukuja akaanza kumuuliza kwamba anafanya nini, lakini akamfahamisha kwamba yeye anaendelea kupitia kazi zake, lakini ni mtu ambaye kwangi na story mingi, na kuna story ambayo jamaa wetu pia imejificha nyuma yake ambayo anayomfanya kuwa mtu ambaye hananga furaha. Basi bidada yetu Beatrice basi alikuwa anajaribu kumwongelesha kaka yake ili at least akuwe mtu ambaye ni mchangamufu. Na wakati Chris alikaa peke yake, basi akaanza kupata kumbukumbu za hapo nyuma. Alikuwa ameandaa bonge la surprise kwa mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba basi alikuwa ni mpenzi wake na ambaye walikuwa wanapendana sana. Basi na baada ya kupiga goti lake chini kuweza kumpropose huyo bidada akamuonyesha pete kwamba yeye ni mtu ambaye ameshaproposiwa, basi na jamaa wetu Chris basi ameshawaiwa. Basi jamaa wetu alishangaa sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba huyo bidada anampenda, basi na wanaweza kumaliza maisha yao pamoja. Basi Chris alishangaa sana kwa sababu hizo ni kumbukumbu ambazo akizifikiria basi huwa anajihisi vibaya sana, basi na huwa anapata picha mbaya sana, na ukizingatia kwamba ni mtu ambaye anayeshauri watu kwenye mahusiano. Na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Mike basi alikuwa ameshajiandaa pamoja na mke wake. Basi leo ndio ilikuwa siku ambayo alikuwa na appointment pamoja na daktari ambaye anaenda kwa jina la Chris. Basi na wakati tena walikuwa wanaenda, jamaa wetu tena akaanza kumzingua mke wake, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anamlazimisha mke wake kufanya naye kila kitu, ingawaje ni mke wake lakini huwa anamlazimisha. Basi na hichi kitu huwa kinamuumiza sana bidada wetu Isabel, kwa sababu huyu ni mume wake lakini hana furaha kwenye ndoa, na ndoa inampelekea hadi kutafuta talaka. Basi alikuwa anamfahamisha kwamba acha kumlazimisha. Basi alikuwa anamfahamisha kwamba wakati ambapo wanafika kwa daktari asiweze kuzingua. Basi na Chris akapigiwa simu akafahamishwa kwamba kuna watu ambao wamekuja kumwangalia, basi akawaruhusu waingie. Na baada ya kuingia, jamaa wetu Mike akadai kwamba basi ndo mke wake na ni mtu ambaye anayempenda sana. Basi Chris pia alikuwa anaendelea tu kusikia, na ukizingatia kwamba ni daktari wa saikolojia, basi anajua vile ambavyo jamaa wetu anavyofanya kwamba ni mchezo tu, lakini hakuna kitu ambacho kinachoendelea, kwa sababu akiangalia uso wa bidada wetu Isabel basi ni mtu ambaye Ako na uoga na hana amani. Basi baadaye akaanza kusikiza shida zao, basi na bidada wetu akaanza kumuelezea vile ambavyo walivyopatana na jamaa wetu Mike. Basi akadai kwamba Mike ni mtu ambaye alikuwa amemsaidia tu, lakini si eti ni mtu ambaye alikuwa amempenda, kwa sababu Mike ni mtu ambaye hajawahi mpenda bidada wetu ama bidada wetu pia hajawahi mpenda Mike. Basi jamaa wetu Chris basi akamwambia bidada wetu Isabel kwamba sasa ni shida gani hasa ambayo inayopelekea nyinyi kuachana. Basi Isabel anadai kwamba jamaa wetu Mike ni mtu ambaye anayemtesanga, basi na hakuna mapenzi ambayo iko katikati yao. Hata wakikuwa kwenye nyumba ni vurugu, na hata wakienda mahali popote, jamaa wetu Mike ni mtu ambaye huwa hamuzingatii bidada wetu Isabel kama mke wake. Basi ilikuwa ni muda wa kusikiza kila mtu temu yake. Basi bidada wetu Isabel akatoa shida zake zote na kitu ambacho kinachomfanya basi ashindwe kumpenda jamaa wetu Mike na ama akose kukua kwenye ndoa lake na amani, kwa sababu Mike ni mtu ambaye huwa anamtesa. Basi alikuwa yeye anaendelea kumuelezea jamaa wetu Chris ambaye ni daktari wa saikolojia. Bidada wetu anadai kwamba wao na Mike walipatananga tu kama bahati mbaya, lakini Mike si mtu ambaye ni tepu yake. Basi ilikuwa ni muda wa jamaa wetu Mike pia kuanza kuelezea. Basi jamaa wetu Mike anadai kwamba huwa wanagombana kila siku, ona hata vile ambavyo bidada yetu Isabella anavyomchubua kwamba ni mtu ambaye haelewi na ni mtu ambaye ako aggressive sana kwangu, basi na ni mtu ambaye hanipendi kama mume na haniheshimu kama mume. Basi pia akaanza kumwekelea bidada yetu Isabel kwamba yeye ndo mtu ambaye hamheshimu jamaa wetu Mike. Basi Chris pia akaanza kuchanganyikiwa kwamba nani ndo mtu ambaye anaweza kuwa mwenye makosa na hata inapelekea wa watu kutaka kuachana. Basi Chris pia alikuwa amechanganyikiwa, lakini baadaye wakamaliza session ya hiyo siku. Basi na jamaa wetu wakati walikuwa wanarudi, alikuwa anaendesha gari kwa mbio sana hadi bidada yetu Isabella anashangaa kwamba ni kitu gani ambacho Mike anacho kifanya, kwa nini anaendesha gari, lakini akamfahamisha kwamba yeye hataki enda na yeye kwa sababu vile ambavyo anavyoendesha gari wanaweza enda wafanye ajali na waweze kupoteza maisha. Basi akamfahamisha Mike kwamba basi aweze kumshusha yeye aweze kutembea na miguu. Basi na Mike pia akaweza kumwacha kwenye barabara na akaendelea zake na safari. Basi na wakati alikuwa anaenda, jamaa wetu pia akapigiwa simu na dadake kwamba aweze kupitia kwenye supermarket na aweze kumletea kitu chochote, kwa sababu kuna shopping ambazo zilikuwa zimepungua kwenye nyumba. Basi na Chris akafanya hivyo, na baada ya kuenda huko kwenye supermarket wakaweza kupatana na yule dada ambaye aliyekuwa amemzingua hiyo siku, ambaye alimkatanga wakati alikuwa anampropozia. Basi na wakati walipatana, huyo bidada akamfahamisha kwamba tokea waachane, basi bidada wetu ambaye alimkatanga Chris basi alienda akaoleka. Basi na Chris alikuwa anashangaa kwa sababu bidada alikuwa anaendelea kumuumiza ingawaje wameshaachana na bidada ameshaolewa, lakini bado anaendelea kumuumiza. Huyo bidada amfahamisha kwamba yeye ni daktari ambaye unayeshauri watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini wewe mwenyewe mahusiano zako huwa zinakushinda kwa sababu tulikuwa na wewe kwenye mahusiano na ukashinda kunizingatia, basi ukawaiwa na mtu mwingine. Basi hizo kauli zilimuuma sana jamaa wetu Chris, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye anashauri watu ambao wako kwenye mahusiano ambao wanataka kutengana ili wasiweze kutengana, ama kama mko na shida zozote basi huwa anawasaidia kwenye hizo shida zenu, lakini yeye mwenyewe mashida zake ambazo ako nazo kwenye mahusiano zinakuwa ngumu kwake. Huku upande wa pili kwa Mike, yeye alikuwa anajaribu kumtafuta bidada wetu Isabel kwa sababu tokea hiyo time ambao alitoka huko kwa daktari Chris, basi bidada wetu Isabel hajarudi. Basi na walikuwa wanamtafuta pamoja na bidada wetu Sacha, walikuwa wanajaribu kumpigia simu lakini alikuwa hapatikani. Huku upande wa pili jamaa wetu yeye bado alikuwa anarudi kwenye nyumba lake, lakini bado hizo kauli za huyo bidada zilikuwa zinamuumiza kwa sababu yeye ni mshauri ambaye anayeshauri watu ambao wako kwenye mahusiano ambao wameshakaribia kutengana wasiweze kutengana, ama kama mnataka kupeana talaka msiweze kupeana. Lakini mwenyewe mahusiano yake huwa yanamshinda na anashindwa mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Basi wakati dadake alikuja kumwangalia kakake, akakuja akapata kwamba kakake basi alikuwa anadondokwa na machozi kwa sababu kakake basi analia. Basi bidada wetu Beatrice anashindwa kwamba ni kitu gani ambacho kinachomsumbua. Basi anamueleza kwamba basi leo ameweza kupatana na huyo bidada ambaye alikuwa amempropozea, lakini huyo bidada ameendelea kumuumiza na kauli zake mbaya ambazo alizokuwa anazitoa. Basi hicho ndio kitu ambacho kinachomfanya jamaa wetu Chris basi aweze kuishiwa na nguvu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye anayeshauri watu kwenye mahusiano, lakini yeye mwenyewe hana mahusiano. Basi akaaga dadake kwamba wacha aende kupata zake mtungi ili aweze kutuliza akili. Basi na kwa bahati mbaya ama nzuri, huko wakati ambapo alikuwa ameenda zake kulewa, basi akaweza kupatana na bidada yetu Isabel. Basi Isabel alikuwa Nyuma ya jamaa wetu Chris. Basi na wote walikuwa wajaangalia kama wako hapo sehemu moja. Basi bidada wetu alikuwa anaendelea zake kukunya. Basi hapo hapo alikuwa ameamka ili aweze kuenda choo. Basi jamaa wetu pia alikuwa ameamka ili aweze kurudi zake nyumbani. Basi akaweza kushangaa kwa sababu alikuwa amepatana na huyo bidada ambaye alikuwa ni mteja wake ambaye aliyekuwa siku ya leo ofisini kwake pamoja na mume wake. Basi alishangaa sana kupatana na huyo bidada hapa. Basi akamuuliza kwamba amekuja kufanya nini, lakini bidada wetu Isabel pia akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimemleta hapa, kwa sababu yeye ni daktari ambaye anayehudumia watu vizuri na ni kitu gani ambacho kilichomleta. Basi ikabidi waweze kuchukuana ili waweze kurudi wote nyumbani kwao. Basi bidada yetu Isabel alikuwa amekuja peke yake na hakukuwa na mtu, basi na alikuwa ameshalewa chakali chakali na hakukuwa na usafiri wa kuweza kumrudisha nyumbani kwake. Basi ikabidi jamaa wetu aweze kumchukua, lakini bidada yetu yeye mwenyewe alikuwa amerequest kwamba waweze kuenda na jamaa wetu hadi nyumbani kwake, kwa sababu yeye siku ya leo alikuwa atamani kurudi nyumbani kwake, kwa sababu akirudi kwa jamaa wetu Mike basi itakuwa tu ni timu hiyo huko, lakini akaona kwamba isiwe kesi, wacha aende na jamaa wetu Chris hadi nyumbani kwake. Basi na jamaa wetu akamchukua akampeleka hadi nyumbani kwake. Basi na usisahau kwamba hivi ni viumbe viwili tofauti, kuna mwanaume na mwanamke. Basi na wote wameshakunywa pombe. Basi na wakati walifika, dada wetu akaanza kumfahamisha jamaa wetu kwamba hajawahi kuwa na siku nzuri kama leo, akona jamaa ambaye anakea, jamaa ambaye ana makelele. Basi na jamaa wetu Mike huku upande wa pili alikuwa anafikiria kwamba bidada wetu Isabel basi atakuwa wapi usiku wote huu. Basi rafiki yake akakuja, na wakati walikuwa wanaulizana kwamba bidada wetu anaweza kuwa wapi, Mike anadai kwamba yeye alimshusha tu barabarani na alikuwa anajua kwamba bidada wetu ataweza kujileta. Basi na baadaye huku upande wa pili jamaa wetu Chris yeye bado alikuwa anaendelea kumzingatia bidada wetu, na bidada wetu anajihisi faraja sana, anamfahamisha jamaa wetu kwamba tokea aanze kuishi kwenye maisha ya ndoa basi hajawahi kuwa na siku ambayo imekuwa mzuri kama hii, hajawahi kuwa na mtu ambaye anamkea kama jamaa wetu Chris. Basi bidada wetu akajikuta kwamba ameanza kuvutiwa na jamaa wetu Chris. Basi na baadaye akaamka akaanza kumfahamisha jamaa wetu kwamba basi anatamani sana waweze kufanya kitu ambacho hajawahi fanya na mume wake kwa muda mrefu sana. Basi na akaanza kupata hapo juisi la miwa. Na huku upande wa pili kwa jamaa wetu, yeye bado alikuwa anaendelea kujiuliza kwamba bidada wetu Isabel atakuwa ameenda wapi. Basi alikuwa anaamini kwamba Isabel hakuna mahali ambapo anaweza lala ama kuenda isipokuwa hapa nyumbani kwake, kwa sababu Isabel ni yatima basi na ana mtu yoyote ambaye anayefahamiana na yeye hapa mjini. Na huku upande wa pili bidada wetu Beatrice alishangaa baada ya kukuja chumbani kwa kaka yake na kupata kaka yake basi alikuwa ameshalala basi na amelala na bidada ambaye waliyerudi na yeye jana wakiwa wamelewa, basi na wameshafanya mapenzi kwa sababu aliwapata wote hawajavaa nguo, basi na walikuwa wameshalala. Basi bidada wetu Beatrice alishangaa sana kumuona kaka yake kwenye hiyo hali, kwa sababu ni hali ambayo alikuwa hajazoea. Basi na wakati waliamuka wote wakajikuta kwamba wameshafanya mapenzi, lakini bidada wetu kitu ambacho kilimshangaza jamaa wetu Chris baada ya kuamuka, bidada wetu Isabel hakujutia kitu chochote na hakuona kama kuna kosa ambalo amelifanya. Lakini Chris alikuwa anashangaa, lakini Isabel akamfahamisha kwamba basi ameshukuru sana na ameenjoy, basi na akachukua viatu zake basi na akaishia. Lakini jamaa wetu bado alikuwa anashangaa kwa sababu ni mke wa mtu na wameweza kufanya mapenzi na yeye usiku mzima, lakini bidada wetu Isabel wakati ya kuamka yeye hajajutia kitu chochote. Basi jamaa wetu akaanza kushangaa. Lakini hapo hapo bidada wetu akamuita Sacha, na wakati walikuwa kwenye gari pamoja na bidada wetu Sacha, basi akaweza kumfahamisha kila kitu ambacho kilichotokea usiku wa jana. Basi akamfahamisha kwamba basi aliweza kufanya mapenzi na daktari wa saikolojia ambaye mume wake alimtambulisha kwake mahali ambapo walipokuwa siku ya jana. Lakini Sacha alishangaa sana kitu ambacho bidada wetu Isabel ameweza kukifanya, lakini akamfahamisha kwamba aweze kumrudisha nyumbani kwake na aweze kumtetea. Basi na wakafika. Wakati hiyo walifika, bidada wetu Sacha akadai kwamba basi Isabel aliweza kuja usiku, basi na wakaweza kulala naye nyumbani kwake. Na huku upande wa pili Beatrice pia alikuwa anamuuliza jamaa wetu Chris kwamba kwa nini ameweza kulala na mke wa mtu na anajua kwamba huyo ni mke wa mtu na kwamba ni mteja wake. Lakini Chris anadai kwamba Basi pia yeye hajaelewa vile ambavyo wameweza kulala pamoja, lakini anaamini kwamba ni pombe ndo ambayo imeweza kuwapelekea hadi kufikia kiwango cha kulala pamoja. Lakini Chris pia alikuwa anaendelea kushangaa kwa sababu hazikuwa plans zake kuweza kulala na bidada wetu Isabel. Lakini Isabel wakati walifika huku wao bado bidada wetu Sacha basi akaanza kumtetea Isabel kwamba basi usiku Isabel aliweza kukuja basi na akaweza kulala nyumbani kwake, lakini bidada wetu akapandisha zake juu na Sacha akaweza kuenda. Huku upande wa pili jamaa wetu alikuwa ameshaziandaa kwenda zake ofisini, lakini bado hizo kumbukumbu za bidada wetu Isabel zilikuwa kwa akili yake, kwa sababu ameweza kufanya mapenzi na huyo bidada, lakini huyo bidada hakujutia kitu chochote. Basi alikuwa anashangaa kwamba ni shida gani ambayo anaweza kuwa nayo. Basi na wakati jamaa wetu Mike alipandisha juu akaweza kumuona bidada yetu Isabel kwamba alikuwa ni mtu ambaye siku ya leo alikuwa na furaha sana, lakini Mike akaanza kushangaa kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimemtokea mke wake, kwa sababu siku ya leo amerudi akiwa ni mtu ambaye ako na furaha, ingawaje usiku wa jana hakulala nyumbani kwake. Basi akamwekelea kibao, lakini bidada yetu akamchekelea sana na kumfahamisha, wewe nipige kwa sababu hicho ndio kitu ambacho unaweza fanya, lakini vitu zingine zote huwa hauwezi kitu chochote. Basi bidada wetu ni mtu ambaye hamheshimu mume wake kwa sababu ya mateso ambayo jamaa wetu Mike huwa anampelekea bidada wetu Isabel kila siku. Basi huwa anamdharau sana bidada wetu Isabel, lakini leo ni siku ambayo walikuwa na siku tena ya kuweza kupatana na jamaa wetu Chris ili waweze kuendelea na matibabu yao ili waweze kusaidika wasiweze kuachana. Basi na jamaa wetu Mike akifika mbele ya Chris huwa anajifanya kwamba anampenda sana bidada wetu Isabel na kwamba hawezi muacha. Basi leo ilikuwa siku ambayo jamaa wetu basi alikuwa ameandaa siku ambayo atakayompea kila mtu karatasi yake ili aweze kuandika mabaya yote ya mwenzake ama mazuri yote ambayo anayoiona kwa mwenzake. Basi na baada ya kuwapea kila mtu karatasi yake, akawafahamisha kwamba kila mtu aweze kuandika kitu chochote ambacho anachokiona kwa mwenzake. Baada ya kuandika, basi wataweza kubadilishana hayo makaratasi. Basi wakaweza kumaliza, jamaa wetu akaweza kuyapitia hayo makaratasi, akaweza kuona kila kitu ambacho kila mtu ambacho alichomwandikia mwingine. Basi na baada ya kuona akawabadilishia, na baada ya kubadilisha, jamaa wetu Mike alishangaa kitu ambacho bidada yetu Isabel aliandika. Basi aliandika kitu ambacho anatamani ni talaka na hataki kukua tena kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na jamaa wetu Mike. Basi Mike alishangaa sana na akammind sana bidada yetu Isabel kwa sababu kitu ambacho alichoandika si kitu ambacho alikuwa anategemea, kwa sababu kila mara wakitaka kuja kuwa anampiga sana mikwanja bidada yetu na kumfahamisha kwamba hataki aweze kuongea kitu chochote ama ukweli. Basi akaweza kuamka na makasiriko na kuenda. Basi na jamaa wetu akamfahamisha kwamba basi hawezi kumwacha mke wake hapa peke yake, lakini Mike akadai kwamba yeye hataki tena huyo bidada kwa sababu hayo ni madharau ambayo anayomuonesha hapo mbele ya jamaa wetu Chris. Basi na jamaa wetu Mike akaweza kuenda kwa sababu ni mtu ambaye ako na makasiriko ambayo yanakuja haraka. Basi Chris akaweza kurudi na kumuuliza Isabel kwa nini ameweza kufanya hivyo, lakini Isabel anadai kwamba yeye hajutii kitu ambacho anachokifanya kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu Mike ni mtu ambaye hampendi, basi na anamtumia vibaya. Basi baadaye akaamuka na kumfuata Chris mahali ambapo alipokuwa amekaa. Na usisahau kwamba ni watu ambao walifanya mapenzi siku chache ambazo zilizopita. Basi ni watu ambao wanajuana vizuri sana. Basi baadaye dada wetu akaamka na kuanza kumfahamisha jamaa wetu Chris kwamba basi anatamani waweze tena kufanya mapenzi kama hiyo siku, kwa sababu jamaa wetu Chris yeye ndo mtu ambaye anayemfanya bidada wetu aenjoy wakati wanapofanya mapenzi, si kama jamaa wetu Mike, kwa sababu Mike ni mtu ambaye anayemlazimisha bidada wetu Isabel kufanya mapenzi, lakini wanapofanya na jamaa wetu basi bidada wetu wana enjoy, na baadaye wakamaliza kufanya mapenzi. Basi na bidada wetu alikuwa ana enjoy, anamwambia jamaa wetu kwamba basi ameshukuru tena kwa siku ya leo, kwa sababu kila punde ambapo wanapofanya mapenzi basi bidada wetu huwa ana enjoy. Basi jamaa wetu ndio mtu ambaye anayeshangaa na bidada, kwa sababu ni bidada ambaye ako kwenye ndoa, lakini huwa anamlazimisha kufanya na yeye mapenzi. Basi baadaye bidada wetu akaenda, lakini jamaa wetu wakati alirudi tena nyumbani alikuwa anamuelezea dada yake kwamba Basi siku ya leo tena ameweza kufanya mapenzi na huyo bidada ofisini kwake, lakini huyo bidada ndio mtu ambaye aliyemlazimisha. Basi na kitu ambacho kinachomfanya ashangae ni kwamba huyo bidada kila mara wanapofanya mapenzi huyo bidada ajutii, ingawaje jamaa wetu huwa anajutia na kitu ambacho anachokifanya, lakini huyo bidada huwa ajutii. Basi na wakati Isabel aliweza kurudi nyumbani kwake, jamaa wetu alikuwa amemsubiria kwa hamu sana, lakini bidada wetu akaweza kupandisha zake juu, kwa sababu usisahau kwamba amemaliza kupinduana na jamaa wetu Chris. Basi wamemaliza kupelekeana moto, basi aliunganisha hadi kwenye bafu ili aende kupunguza harufu, kwa sababu alikuwa amemaliza kufanya mapenzi. Lakini jamaa wetu akaweza kumfuata na kuanza kumwekelea vibao, kwa sababu anashindwa ni kwa nini jamaa bidada wetu Isabel basi hakuweza kurudi nyumbani mapema, ingawaje jamaa wetu aliweza kumwacha. Basi bidada wetu akaweza kumwekelea teke la sehemu la siri, basi na kwenda kuchukua simu na kumpigia Chris kwamba basi anahitaji sana msaada wake. Basi Chris pia akaweza kutoka haraka haraka, kwa sababu alikuwa ameshajua mahali ambapo walipokuwa wanaishi. Basi akaweza kumfuata na gari, na baada ya kufika bidada wetu pia hakukuwa na time ya kuweza kusubiria, basi akaweza kuunganisha hadi kwenye gari. Lakini jamaa wetu Mike alikuwa anashangaa kwamba huyu mwanaume mgani ambaye amekuja kumsaidia mke wake, kwa sababu amezoea kumwekelea viteke na hata bidada wetu anakosa mtu wa kumsaidia, lakini anashangaa leo kuna gari ambalo limekuja kumchukua. Basi jamaa wetu akaweza kurudi hadi nyumbani kwake. Basi na baada ya kurudi kumbe bidada wetu Isabel baada ya kutoka alikuwa amesahau simu. Basi na akaweza kusikia message imeweza kuingia. Basi na baada ya kuona hiyo message akajua kwamba ni jamaa wetu Christian ndo mtu ambaye aliyekuja kumsaidia. Basi kabidi aweze kuita marafiki zake na kuwafahamisha kwamba ameshajua kwamba huyo daktari yeye ndo mtu ambaye anayemsaidia mke wake. Basi na Chris kwa upande wa pili yeye alikuwa anaendelea kumzingatia bidada wetu, kwa sababu bidada wetu alikuwa ameshamuelekeza kila kitu na vile ambavyo jamaa wetu Mike basi alikuwa anamtreat, basi vile ambavyo alivyokuwa anamtesa, basi jamaa wetu ameshajua ukweli wote. Basi na baadaye akaweza kumpigia jamaa wetu Chris simu. Basi jamaa wetu baada ya kuhadisiwa hivyo, jamaa wetu Mike pia aliweza kufunga safari hadi hapa nyumbani kwa Chris. Basi na akaweza kumpigia simu, na baada ya kumpigia simu akamfahamisha kwamba ako hapa nyumbani kwake, basi na ameshashika sister yake mdogo. Basi kama anataka aweze kumwokoa dadake, basi itabidi aweze kumletea dada wetu Isabel. Basi jamaa wetu akaweza kumchukua Isabel. Basi kweli na jamaa wetu Mike basi alikuwa ameshafika, na baada ya dada wetu kuona kwamba dadake na dada wetu Chris ameweza kushikwa, basi alikuwa anatamani kwenda kumsaidia, lakini jamaa wetu Chris anamfahamisha kwamba wewe kama ni mwanaume achana na wanawake, kwa sababu wewe huwa unadili na wanawake peke yake. Basi kama unajiamini kwamba wewe ni mwanaume, basi kuja na uweze kupambana na mimi, kwa sababu hawezi jiita mwanaume uking'ang'ania kugombana na wanawake. Basi jamaa wetu akacheka sana na kuweza kumwachilia dadake. Basi wakaanza kutembezeana mateke. Basi waligombana sana sana sana, kwa sababu ni watu ambao wanagombana mwanamke. Basi na dada wetu ama jamaa wetu Chris ni mtu ambaye basi alikuwa muwezi jamaa wetu Mike, kwa sababu ukizingatia kwamba Mike ni muuni, basi aliweza kumzidi jamaa wetu Chris. Basi jamaa wetu aliweza kuzidiana. Baada ya kuzidiwa, dada wetu Isabel kwa sababu ya kumpenda jamaa wetu Chris, basi alikuwa anajaribu kwenda kumsaidia, lakini pia yeye hakuweza. Basi na baadaye Beatrice basi akaweza kumwekelea kitu mzito jamaa wetu Mike kwenye kichwa, akaweza kuzirai. Basi na dada wetu Isabel aliweza kuwaishwa hospitalini na akaweza kutibiwa, na baada ya kutibiwa jamaa wetu akafahamisha kwamba dada wetu Isabel basi ako na ujauzito wa wiki 2. Basi wakaweza kushangaa, na hizo wiki 2 watu ambao waliopatana ilikuwa ni jamaa wetu Chris pamoja na Isabel. Basi hiyo ina maana kwamba jamaa wetu Chris ndio baba wa huyo mtoto. Basi akaanza kukumbuka vile ambavyo alivyopatana na dada wetu, ukizingatia kwamba ni mke wa mtu. Basi alikuwa anampigia dada wetu Isabel simu, lakini dada wetu alikuwa hataki kuchukua simu kwa sababu anashindwa kwa nini jamaa wetu wamepatana muda si mrefu ameweza kupata ujauzito wake. Basi jamaa wetu kila mara akijaribu kumpigia na kata, basi ikabidi aweze kufunga safari hadi nyumbani kwake, na baada ya kufika dada wetu pia alikuwa ameshammiss, basi ikabidi aweze kumkumbatia, na baada ya kumkumbatia ikabidi waende kukaa na kuanza kuongea, kwa sababu saa hii jamaa wetu Mike basi ameshawekwa ndani. Basi na wao wawili wakaweza kuongea na wakaweza kumaliza tofauti zao, basi na wakaweza kukubaliana kwamba basi itabidi waweze kuingia kwenye mahusiano na waweze kusahau vitu zote ambazo zilizokuwa hapo awali. Basi na bidada wetu akaweza kumfahamisha jamaa wetu kwamba anampenda, jamaa wetu pia akaweza kumfahamisha kwamba anampenda. Basi na akaweza kuanza mahusiano yao. Basi na ndio walikuwa watu ambao walikuwa wanapendana sana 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 sana. Basi Huu ndio utakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi usisahau kuacha comment yako, tupatane next. Ciao, ciao, ciao.